Nini? Ni sababu gani? Igete kulwaki nuru sababu ki? Hivi ni kwa nini? Ni sababu gani? Wanaume wengi.
E bana, ni saa 6:38 kwa saa za Afrika Mashariki na jioko vizuri na karibu sana kwenye kipindi cha Zinanyamvuliwa. Hii leo mjengoni tuko na mwamba, msanii mkubwa kabisa wa nyimbo za asili Tanzania, anakwenda kwa jina la Amosi Malingita. Chini chini hapo unasikia ngoma moja ambayo inaitwa Hivi ni kwa Nini. Hii ni ngoma ambayo iliguswa na babake mzazi na huyu msanii anayekwenda kwa jina la Amosi Malingita. Tuko naye mjengoni hii leo, lakini hii ngoma ambayo inasikika hapa chini chini, kama ambavyo nimekujuza, hii ngoma iligongwa na baba yetu mzazi ambaye ni Amosi Malingita Mwanansese ama nini? Mambo yanakuwaje Amosi?
Kweli kweli. Uhakika. Mimi niko poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Kwema kwema, amani.
Mimi kwema sana sasa.
Lakini mimi nimefurahi kukuona, na mara ya mwisho nakumbuka nilibahatika pia kuitwa na kamati kuja kwenye harusi yako, nilikuwa kama MC, tulikula nyama na tulienjoy.
Amani kubwa inatawala sana. Ndio, ndio, ndio.
Miaka imeenda na nimefurahi kukuona pia kwa mara nyingine.
Mimi pia nimefurahi sana kuona tena kwa mara nyingine.
Na mambo yanaendaje?
Sisi tupo tunamshukuru Mungu. Tunapambana.
Uko vizuri?
Nazidi kushukuru Mungu kwa tuko vizuri. Maana tunapumua.
Sawa. Karibu sana kwenye studio zetu na tumefurahi kukuona. Ninataka nijue hii ngoma ambayo tumeanza nayo inaitwa Hivi ni kwa Nini. Ni ngoma ambayo ilipigwa na baba yetu ambaye ni Amosi nini, ambaye ni Malingita mwenyewe, Mwanansese.
Ndio. Malingita Sese.
Ni moja ya waanzilishi kabisa wa nyimbo hizi za asili.
Ndio, ndio.
Wakati baba anaanza kuimba ulikuwa na miaka mingapi?
Ameanza kuimba nilikuwa na umri wa miaka kama 18 hivi.
Kama 18 wakati baba anaanza kuimba.
Anaanza kuimba hapo.
Unakumbuka ngoma yake ya kwanza? Pengine labda hakuirekodi, ila nyinyi kama familia mliisikia
Mimi naikumbuka kuna ngoma fulani ambayo aliwahi kuanza nayo kabisa. Sema za zamani sana.
za zamani sana,
Alikuwa anazipigia tu mazoezi kwa baadaye akarekodi zile zile. Kwa kipindi anapiga muziki wa asili live, alikuwa anazipiga kwenye live kuimba kwenye mauwanja.
akarekodi zile zile. Naam. Naam.
Zile zile ndo akaja kurekodi zile zile.
Naam.
Kwa ndo alizoanza nazo toka zamani, kifano kama Yombobia.
Ni Naam, hiyo Yombobia.
Yombobia.
Hebu itesti tusikie ngoma ya baba yetu.
Kuna alianzaga hivi. Baba bana mayelelo bakosha bikenya n'abafunge kinehe bakwiturwa nose biminya bali bambagula nonene nalebona umoyo naruhanga bebehina yanganaga akishokejekao bole mwene kanya kale umayo akuyompaka nakubona kaleno nowaba kuyompaka nakubona kaleno nabafunge.
Ndio. Na wafunge.
Alitisha sana mzee.
Bwana huyu anaitwa Amosi Malingita.
Alitisha sana.
Hii ngoma aliyokuwa anaimba hapa ni ngoma ya babake mzazi, ni baba yetu pia. Kwenye hizi sanaa za Kisukuma, maana ni moja ya waanzilishi kabisa wa nyimbo hizi za Kisukuma. Ngoma inaitwa Yombobia.
Inaitwa Yombobia. Yeah, Yombobia, Yombobia.
Lakini hii ngoma pia ambayo nimeanza nayo hapa inaitwa Hivi ni kwa Nini.
Hivi ni kwa nini au kwa jina jingine kunaitwa Rugange, Rugange.
Lugangi. Hii ngoma ilikuwa inaitwa Lugangi. Hebu itesti pia tuisikie.
Rugange. Rugange.
Hivi ni kwa hebu twende tuone.
Yenyewe alikuwa anapiga wama. Hivi ni kwa nini? Ni sababu gani? Igete kurwake nuru sababu ke na mkiha ngwakwe obuchachagachaga na Rugange hiwega ojango simesaka ale haya natoshokaga.
Wala huyu ni Amosi Malingita na ngoma ambazo anazipitia hivi sasa ni ngoma za babake mzazi ambaye ni Malingita Mwanansese.
Vitu
Amosi Malingita, moja ya ngoma ambayo pia nimeiandaa ambayo iko upande wako hii leo. Kuna kitu ambacho kidogo utanisaidia hapa kwa sababu baba ni alianza na ngoma ile wa chaka chaga, ni kama alikuwa anamzungumzia baba wa familia na itoroka familia yake.
Baba familia, baba familia, ndio ndio.
Lakini ile nyimbo ambayo umeanza nayo mwanzoni wewe pia ilikuwa inaitwa ambayo umeimba mwanzoni hapa.
Nayo pia ni kama ukiifuatilia inaizungumzia familia.
Inazungumzia familia na Ndio.
Inazungumzia familia pia. Sasa kwenye nyimbo zako ambazo nimeziandaa kwenye playlist hii leo pia nimekutana na wewe unazungumzia familia.
Ndio.
Inakuwaje hapo? Hem, tuweke vizuri.
Unajua
Au ngoja niiguse kwanza hii nyimbo ambayo nimeiandaa na baada ya hapo ukatuweke sawa hapa. Kwa nini baba, kwa nini mtoto, wote mnazungumzia familia?
Sawa.
Hebu tuende tukaisikilize.
Sawa sawa.
Bana bane mwarumira wachache sana Hamusi bana bane kaya ya nuku chandini sababu leka kyokukumya dini sababu leka kyokukumya.
Asusi Music.
Amasombe goko.
Bongoje kina mabanza bana bane elo twigashe kishikao sha kifamilia tugamala makundi genaga nabo kikana bugaro ne Simba na Yanga mayo mwana Mpanda sambola gande onene mwana Shinyanga bengwe bana bane bana bane natene nuyo nenere chanalekane noninewe wenere chawe ingona nosora abanifata nene wenere chawe ingona nosora abanifata nene fiyo Simba na Yanga muniganikire mleni konja bana fiyo Simba na Yanga muniganikire mleni konja bana Karagi komero na hobengwe.
Ningesha baba. Ikalagana ho.
Nanghwalo kumwela kisoga do.
Be magange maga kono. Bebure ma ena gera kono. Buro beka dokure mama ko kono ko shiroke.
Hamo kwigesha na waho bakebunika gete.
Kwanza twitola bila yombo na kitulwa chabo kayombo urunalila kijana wa kutokichaka nobonana wihonge.
Bana bana tijo mlemba useng'oyo wale wanitesa wajaga ko walwa washoka bojiko nelilema wale walikwepa.
Bana bane bolonko leka kina yombe mtisokolo bitonja ninengwe kwanza mumanile nkare nomukaya kendaga ukare.
Yene bana bane yabo hwahwa olonale chane nitwambyala aho nambyala kabagula ababate bane bang'wankela.
Kashuri kiki mwana Mpanda wakati ukayombokiza nanda beta kumoyo ukaruche mihayo umane wakolilwa bana.
Mama alokwilomela kisoga mamihayo ga kilulu. No baba azidishaga ubukali omunomo ye.
Doshabo karahe na akundi onena hena nenga kare sana lakini debde debye birika birika chaka chibe choko bayoka no chima noebe lakini shika no bize kokore kore mama bingwe tokonoko be maganga abuja mpaka ho.
Muligwa babu yelela gwidohesha.
Bana, kama ambavyo nimekujuza mwanzo, ni ngoma ya Amosi Malingita. Ngoma inakwenda kwa jina la Banabane, na kwenye mazungumzo yetu ya awali hapa, Amosi Malingita, kama ambavyo nafahamu kwamba ni kama historia inafanana na ya baba kwenye utungaji wa nyimbo zako.
Ndio.
Hii inakuwaje? Hem, tuweke vizuri hapa. Kulikuwa na changamoto kwenye familia moja kwa moja au ni idea kama idea?
Yaani sisi kwenye familia yetu palikuwa kuna changamoto.
Naam.
Lakini sasa sisi tunayaona kwa watu.
Naam.
Mzee aliyaona, sisi tumekuja tunaendelea kuyaona, kona sisi tunazidi kuwakumbusha.
Naam. Naam. Kapita mle mle.
Tunapita mle mle. Kwa sisi kwetu hayapo.
Sawa sawa. Mashabiki wanazipokeaje hizi ngoma? Kwa sababu baba pia walimpokea vizuri sana, kwa sababu alizungumzia familia na alitibu pia tuseme. Sababu mnavyokuwa mnatoa ngoma na zinazungumzia familia ni kama mnazitibu familia. Je, upande wako pia, pamoja na kwamba unaamini ngoma zinafika mbali, labda zinafika mbali kwa mazingira mengine, lakini sio mashabiki kuzipokea nyimbo zako, wewe unafahamuje kuhusu kuzipokea nyimbo zako mashabiki?
Kwa upande wa hizi kazi za Banabane, basi hizi kazi zimepokelewa kwa hali ya juu sana, yani kwa shangwe kubwa sana, tena kwa niseme kwamba kwa heshima kubwa sana.
Naam. Wamezipokea vizuri. Kwa heshima kubwa. Kwa ndani tunakuwa tunasikia watoto ni maproducer wana mixing hizi vocal au ni watoto ambao wanaenda studio na wanaingiza hizi sauti?
Wale ni watoto ambao wanaenda studio wanaingiza sauti.
Uwezo huu uwezo waliupateje?
Uwezo, kuna kajina waga nakatumia kwenye kazi zangu, waga nasema kichwa fundi.
Kichwa fundi.
Nikisema hivyo jua kwamba namiliki vitu vingi sana. Kwa watoto mimi na coach
ambavyo viko kwenye kichwa chako
kuna kila mtu namkabidhi jukumu lake.
Naam.
We simamia hiki.
Naam.
We cover hapa, kwa mwisho wa usiku tunajumlisha kinakuwa kitu kimoja.
Kinakuwa kitu kimoja.
Lakini vitu vyote vinakuwa vya mtunzi mmoja.
Naam, kwenye hii nyimbo kuna mama mnafanya naye majibizano fulani. Ni shemeji ambaye
Yule anayejibu tuseme Mwanampanda.
Mwanampanda.
Mwanampanda yule upande wa kazi naweza nikasema kwamba ni shemeji, lakini uhalisia Yule ni mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa.
Naam. Ni mdogo wako. Yaani ni mtoto wa baba yetu ambaye ni Malingita mwenyewe.
Ni mtoto wa baba yetu mwisho kuzaliwa huyo nyumbani.
Naye ana kipawa pia.
Ana kipawa na anaweza, naamini.
Anafanya vizuri.
Anafanya vizuri sana.
Kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukaamua kwenda studio mara ya kwanza baada ya baba yetu kufariki, au ulianza kwenda studio kabla baba yetu hajafariki?
Nilianza kwenda studio kabla baba hajafariki.
Kwa maana uliwahi kwenda naye studio?
Hamna, mimi sikuwahi kwenda naye.
Kwa maana ulienda peke yako?
Mimi nilienda peke yangu.
Nani alikwambia unajua kuimba?
Hapo sasa mpaka sasa sijajua kama najua kuimba.
Haujui kama unajua. Ila unajua.
Yaani mpaka sasa hivi sijui, ila naimba, ila sijapata uhakika kama najua kuimba.
Hujapata uhakika kama unajua kuimba. Mimi nisema unajua kuimba.
Asante, nashukuru kwa kuwa
Sasa nataka ni nani mwingine ambaye aliwahi kukuambia kama mimi kwamba unajua kuimba?
Baadhi ya watu wengi hilo neno wanalisema watu wengi sana.
Kwamba unajua kuimba.
Asi unajitahidi sana, unaimba vizuri. Sasa nabaki najiuliza kwamba kumbe hivyo ndio wale ambao wanaimbaga vizuri. Nabaki nakumbusha hapa napo umenikumbusha.
Sawa, kwenye utunzi wa nyimbo zako, kwenye show na uimbaji wako kwa ujumla, kitu gani kingine ambacho ulihisi ni kama kilikupeleka kwenye hili jibu ambalo nimekupa kwamba unajua kuimba? Yaani kiliwahi kutokea kitu gani ni kama kikakuelekeza kule kwamba hivi inawezekana najua?
Ndio.
Ni kitu gani kishawahi kukutokea?
Kitu ambacho naweza nikaamini kweli najua kuimba, cha kuhisi mimi kupitia show mashabiki. Kwa sababu nakuaga na nafasi, pengine show zangu nina nafasi ya kutoa wachezaji naweka pembeni.
Mashabiki ambao wanakubali. Naam.
Naanza kuimba, wachezaji wamekaa.
Naam.
Naanza kuimba sasa hata nyimbo ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, lakini unapewa zawadi nyingi sana. Na maana hapo uchezi unamwambia unaimba tu na watu wanakubali na wanakuletea zawadi pia, yani kwa kutosha, kwa shangwe kubwa zaidi hata kucheza. Kwa hapo tunaanza kufikiria kwa kumbe hapa naimba vizuri.
Nyimbo zako wewe unazipateje?
Nyimbo zangu mimi ni kufikiria tu kwamba nitengeneze idea hii, naanza kazi hapo hapo.
Unaanza kuimba. Wewe unaandika au huwa unaingia studio bila kuandika?
Mimi naandika kiitikio.
Unaandika kiitikio.
Verse zote nazipata hapo hapo studio.
Ila kiitikio unaenda nacho studio.
Kiitikio nenda nacho wakati nachonga beat inakuwa na kiitikio changu, lakini sasa kaida ya kupandisha beat na muelekeza pandisha bar kadhaa upande wa verse, upande wa kiitikio bar kadhaa. Kwa chorus inakuwa na bar kadhaa, nani yake inakuwa na bar kadhaa, kwa nazipata pale pale sasa.
Niliwahi kwenda Mpanda mwaka jana, Pasaka ya mwaka jana nilikuwa Mpanda. Moja ya story ambazo nilikutana nazo kuhusu wewe ni huwa unakuwa na kuku hivi, jogoo moja hivi kwenye show. Huyu jogoo tumhusanishe na imani za kishirikina au inakuwaje?
Hapana. Ile jogoo ana mila za kishirikina.
Naam.
Ile ni kuku kama kuku wengine tu.
Naam.
Sema sasa ni mazoezi tu, kuku yana toka utotoni ile kuku tuliishi naye. Kwa jinsi ambavyo tunaishi naye, yani unakazoesha bado kadogo kaweka kichwani kanatulia, mwisho wa siku.
Niweke vizuri hapa kwa sababu nilijaribu kuzungumza nao pia hao ambao walikuwa wanazungumza kuhusu wewe. Kwamba yani yule kuku huwa unamtoa majira fulani, huwa hauko naye muda wote. Kuna muda huwa unaamua kumtoa sasa. Yani kitendo cha kumtoa yule kuku kinachafukwa. Sasa ndo hapo wanahisi ni kama kuna nguvu fulani
Yani pale nguvu hamna, sema ni nini? Unaona, yani nikuelekeze kwa mfano kama unaona mbwa mwanajeshi anafundishwa akiwa toka utotoni.
Naam. Naam.
Kwa hiyo baadaye anakuja kuzoea.
Naam.
Na wala sio ushirikina, ni mazoezi alipewa.
Ni mazoezi.
Kwa hiyo sasa mimi nikifikia hatua kumtoa kuku ile jioni.
Naam.
Jioni surprise ya kitu ambacho nilikipikisha mazoezi. Kwa hiyo pale hakuna ushirikina, sema yule kapiga mazoezi ya kutosha.
Hakuna ushirikina wala nini. Bana, huyu ni Amosi Malingita, mimi naitwa Itemo Itemo. Karibu sana popote pale ulipo, pia unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini ukazungumza na sisi moja kwa moja. Niko na msanii mkubwa wa nyimbo za Kisukuma, anakwenda kwa jina la Amosi Malingita. Malingita.
Sema, niambie. Mimi nipo wala.
Tunakuwa tunaambiwa ili uwe kama Malingita ni lazima uwe na mganga wa kienyeji.
Uwe na mganga.
Yaani ili uwe mkubwa kama Amosi Malingita kwenye sanaa hizi za asili ni lazima uwe na mganga.
Hebu tuweke vizuri hapa mzee. Kwa sababu kuna wengine tunataka tuanze sasa.
Sema nini ni sawa. Yaani hiki kitu, yani sio kuwa na mganga, ni kama tu mila, yani mila tu na yenyewe, lakini si kwamba labda kufanya kazi ya muziki wa asili mpaka uwe na mganga, hapana. Unaweza ukafanya kazi ya muziki wa asili hata bila mganga na kazi ikaenda kabisa. Sema ni nini, wewe fanya tu vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe hauna mganga?
Mimi naamini mimi sina mganga.
Hauna?
Sina.
Unacheka wote.
Mimi nacheka kwa sababu yani jinsi ambavyo unanihofia. Mimi nacheka maana tayari hapo hapo unanihofia, yani unataka
Yule kuku yule.
yule kuku, yani jinsi ilivyokuambia yani ni mafunzo, yani amini toka kadogo.
Namna ya mafunzo yale. Unajua kulikuwa na sisi tu kule kijijini tulikuwa tunaona ni mtu akitaka kufuga mbwa wale ili awe mkali, kulikuwa na dawa anaziweka pale wakati anataka kula ule mbwa. Yule kuku kwenye mazoezi pia kuna vitu unaviweka ili akae vizuri.
Hapana, sema nini? Unaweza ukawa unamwekea kitu mtu akajua ni dawa, lakini kumbe unamwandalia chakula kizuri, maana ni kuku wa kazi.
Naam.
Kwa hiyo hata kama ni mbwa yule, kuna chakula pengine ni kizuri anawekewa wale vizuri ili awe na furaha ya mazoezi yake anayopewa. Kumbe sio dawa, lakini sisi ambapo amewekewa hiki kitu awe mkali, hamna chakula kizuri chochote mtu akiona wewe mbwa akuwe unachezewa alafu unampa chakula kizuri, lazima awe mkali sana. Mbona ananyanyaswa?
Lazima ananyanyaswa huyu.
Ananipa chakula mimi. Kwa lazima hata
Kwa kumbe hasira za mbwa ni kwamba anataka kuumia yule anayemsaidia.
anayemsaidia. Kwa hata kuku. Yule kuku lazima ajisikie vizuri sana mimi nikimweka hata kichwani kwamba huyu akanilea.
Huyu jamaa amenilea toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo unataka kuniambia Amosi Malingita hauna kabisa mganga?
Mimi mganga sina. Sina mganga.
Sawa. Amosi Malingita, moja kati ya ngoma zingine ambazo niliwahi kuzisikiliza za kwako, uliwahi kwenda kwa mganga ambaye ni Mbiti Luhinjukira. Ni mganga wa Nsalaba kama sikosei. Ulienda pale kama muhemba au ulienda pale kama muimbaji uliyeitwa kwenda kusherehesha tukio lile?
Mimi pale niliitwa kwenda kusherehesha lile tukio.
Ukumbuke hapa Mbiti anatuona na anatusikiliza pia.
Na mimi natamani atuone sana kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuonekana.
Sasa utujibu vizuri kwamba wewe ni muhemba wa pale. Ngoja nirudie swali langu. Mbiti anatuona hivi sasa.
Nashukuru.
Kwamba wewe ni muhemba wa pale kwa yule mzee wetu Mbiti Luhinjukira, mganga wa Nsalaba, kwa sababu nyimbo yake pia iko internet pia inaitwa Mbiti. Na kuna vitu vingi ulivizungumzia mle ndani ambavyo anawasaidia watu na vitu kama hivyo hapo. Lakini bado ulisema kama utataka kujichanganya basi upuuze hizi dawa za Nsalaba.
Ndio.
Paka unatueleza hivi, tafasiri yake ni uliwahi kuzitumia, si ndio?
Ndio. Nasikiliza kwanza hapo, baadaye ndio nakujibu. Bado hapo sijajua kama nikujibu.
Naomba unijibu kwamba mpaka unatuweka sawa kwamba hizi dawa ziko vizuri, tafasiri yake ni umewahi kuzitumia pengine.
Sawa. Yaani mimi cha kwanza nikubali kwamba sijawahi kuzitumia zile dawa, afu ndio nikupe sasa. Mimi kufika ni kuna kitu ambacho mimi nimekiimba kwamba zile dawa ni nzuri.
Zimo kwenye tunayo hii nyimbo hapa.
Mimi tuchukulie sasa, wewe umeniita una ufunguzi tu wa nyumba, utanielekeza nyumba ina vyumba kadhaa, nitataja vyumba ulivyonielekeza wewe.
Naam.
Kwa mimi sasa
Hebu naomba niweke vizuri hapa. Ina maana hata kwenye nyumba hizi huwa mnaimba bila kupita kwenye vile vyumba?
lazima utapita kila chumba ili utakapo uwaeleze sasa watu.
Uwaeleze watu. Kwa hiyo niamini hata wewe hizi dawa ulizitumia ili uwaeleze watu.
Daftari hapana, hapana, yani sema ni yani ni utapitia, yani maelekezo si umepewa.
Kwamba umesema kwamba ili ukatoe nyimbo ya nyumba.
Siku ya ufunguzi. Siku ya ufunguzi ili kamera ikumulike lazima utaingia.
Si ni lazima upite
Si kamera kumulika, unakuwa unaingia kumulika.
kamera
Sasa kwenye dawa sasa unakuta ni daftari mtu kakuorodheshea kwamba nataka utaje haya.
hii na hii na hii na hii na hii.
Hii sifa zangu bana ni hizi. Maana zile sasa mimi kwenye dawa siwezi kuingia mo nikazikague. Maana mimi vitu navikuta kwenye daftari.
Sawa.
Naanza kuorodhesha sasa ambacho mimi nimeambiwa kwenda kuaminisha watu.
Hivi niweke vizuri hapa Malingita. Mfano mimi. Kwanza hii imekaa vizuri sana. Maana mwaka kesho pia nataka nikuite uje uimbe kuhusiana na mti wangu wa mwembe unavotoa maembe matamu.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaweza ukaueleza umma kwamba huu mti unatoa maembe matamu bila kuutesti?
Mimi pale wewe utakuwa umeshaniambia tayari, mimi nitajua nikasema mti unatoa maembe matamu. Umeshanipa maelekezo. Kwa hiyo mimi naenda kuongea kile kile ulichoniambia wewe.
Bana, huyu ni Amosi Malingita. Ngoma ambayo tunaizungumzia kwenye hiki kipande ni ngoma ya Mbiti Luhinjukila. Unaisikiliza na wewe pia kwa hivi sasa, lakini pia kama uko na simu janja hizi unaweza ukaingia kwenye mtandao hapo ukaandika Mbiti Luhinjukila Amosi Malingita. Nyimbo iko hapo na imegongwa kwa mfumo wa video, na maswali haya ambayo nayauliza yako pia ndani ya huo wimbo. Ina maana sijapita nje ya hii nyimbo ambayo yeye mwenyewe alituambia kwamba tukifika kwa Mbiti Luhinjukila mambo yatakwenda vizuri. Hebu twende tusikilize Amosi Malingita, naomba upite nao huu wimbo wa Mbiti Luhinjukila, afu baada ya hapo tutaendelea.
Kingira gambasha rekodi.
Olokwemba bembile sana twaye kwibisane ayengana buganga bosalaba bolebisaba usomele chisabi yobujingi awelengana majaribu mengi noko kurupuka kwelekengana.
Awelengana bana werero bayenga majaribu ni mengi sana noko kurupuka kurupuka bingi bagireka gengana alifuatilia kasani shomi jini jija kutwara paka himara mawazo.
Napunera rongera sengerema mwana wa ntemina lemokolema awerero mwana erana nalibamisha nabo balema lekekimatu bose banasina kasombola kwekajengana nose niba nokutalinzira ndibaperera batalinzira suki wambitile wenjukira ulokusomera ukwibone.
Anakwenda kwa jina la Mosi, kama ambavyo nimekujuza kwamba twende tukaisikilize kidogo hii ngoma ambayo yeye mwenyewe alitualika twende kwa mzee Mbiti Luhinjukila, lakini mle ndani bado anasisitiza kwamba yeye acha aseme ukweli, acha atueleze ukweli kuhusiana na hizi dawa za msalaba ziko vizuri sana. Hii inatuonyesha ni kana una uhakika na hizi, lakini unajitoamo. Inakuwaje?
Yaani kama unakumbuka hapo nyuma nilikuambia mimi nafuata ile daftari.
Wewe uliitwa kufanya kazi.
Lile daftari kwa limeandikiwa nini?
Dawa hizo na uzieleze kama zilivyoandikwa.
Maelekezo, halafu nizieleze zilivyoandikwa.
Hautaki kwenda kinyume na hapo.
Kwa mimi nitafuata, mimi si nimeitwa. Mimi nafuata ambacho nimeitiwa. Kwa hiyo nilieleza kwamba nimeitwa kuaminisha. Kwa
Amosi Malingita, naomba tuweke vizuri. Hii ni asili na asili nataka ukweli. Kuko ulisema ukweli au haukujua ukweli wakati unasema haya?
Mimi nilisema ukweli
ule ambao uliambia uambie watu.
ule ambao Niwaambie watu wa Tanzania kwamba Watanzania kawaambie hiki kuna kitu labda wakijui.
Kimejitokeza hivi na hivi na hivi.
Kimejitokeza mimi kaenda kuambia japokuwa mimi si nimeagizwa kwa mimi, afu ukiangalia mimi kijana mdogo sababu bana niliagizwa na baba sasa. Kwa hiyo mimi lazima nikaseme kwa Watanzania.
Lazima ukaseme.
Kule bana huko sehemu fulani kuna hiki. Kwa hiyo nikawakilisha kwa Watanzania.
Unahisi ulisema kweli au uliwadanganya Watanzania?
Hamna, mimi nilisema kweli maana sikuongeza neno. Niliyoambiwa niliyasema yote, yani ni ukweli.
Kuna ngoma yako ambayo ilifuata hii ngoma ya Mbiti Luhinjukila. Tulikuja kusikia ngoma moja umeimba kwamba mwana mpotevu. Siko internet pia hii nyimbo. Mle ndani ukisikiliza vizuri ni kama haiamini kile ulichotuelezea mwanzoni cha Mbiti Luhinjukila. Na hii ngoma niko nayo hapa inaitwa Mwana Mpotevu. Kwa wewe pia ambaye unatufuatilia hivi sasa kwenye Itemo TV, unaweza ukaingia hapo kwenye YouTube ukiandika Amosi Malingita Mwana Mpotevu. Hii ngoma iko hapo pia na utaisikiliza mle ndani. Kuna vitu inavizungumza ambazo ni kama vinatupeleka kwenye kutoku, ni kama hakuna ukweli fulani kwenye hizo nyimbo ambazo kwenye hiyo nyimbo ambayo uliwahi kuiimba ya Mbiti. Hebu tuweke vizuri hapa kuhusiana na hii nyimbo ambayo inaitwa Mwana Mpotevu, kwa sababu bado tunasema mle ndani kwamba miezi 9 ni uongo na vitu kama hivyo hapo. Inakuwaje hii nyimbo? Hebu tuweke vizuri kwenye hii nyimbo.
Mwana mpotevu ina maana kwamba mtu kapotea. Sawa. Lakini
Ni nani aliyepotea? Ni nani aliyekuwa amepotea?
Aliyekuwa amepotea. Yaani kimfano sasa.
Naam.
Yaani sijui nikupe mfano gani ili unielewe hapo.
Nipe mfano wowote. Karibu.
Mfano wote karibu sana kabisa.
Ni nani Aliyekuwa amepotea kwa sababu mle ndani kuna watoto wanasema baba, wanazungumza na wewe.
aliyekuwa amepotea?
Ni kama wanajipongeza sasa wamepumua.
Yaani Mwana Mpotevu ni nyimbo fulani ambayo inahusu saa. Kimfano kama utoke nyumbani, uende sehemu umalize muda mrefu.
Naam.
Unashawishika na kitu fulani kwamba si huku bana ndo kuna starehe sasa, huko mjini huko wapi unakula starehe zako.
Naam.
Baadaye unakuja kukumbuka hata miezi 9 ya mama, kweli miezi 9 kabisa imekosa thamani. Miezi 9 ilikuwa na thamani ikiwa tumboni, unaipuuzia na yenyewe.
Naam.
Unaendekeza starehe. Mwisho wa siku sasa unaanza kuhangaika kuona si hapa bora nirudi kwa wazazi. Mzazi kama mzazi hata kama ulikuwa ushamkosea hawezi akaacha kukupokea.
Naam.
Kwa hiyo mimi nirudi nyumbani kweli.
Naam.
Na nyimbo nikaje naimba barabarani Mwana Mpotevu. Kuhusu nikisema kwamba kuhusu tapeli mnao kweli, mambo ya kula watu ambao walinirubuni mimi nikamtoto tu yani wa mjini Kutafuta maisha.
Huko ulikokuwa kwenda kutafuta maisha.
Na kwa ndo ipiga kuhusu tapeli mnao, yani wahuni wa dawa ambao mimi walinifanya mpaka wazazi yani wakaniona pengine sifai. Kwa tukaipiga hivyo, mtoto akawa ananimiza miezi 9 tena.
Inakuwaje?
Inakuwaje? Maana mimi kaka naipuzia sana.
Kuna sehemu mtoto anazungumzia dawa fulani hivi ni kama mpaka jina amehisi kulisahau, dawa ya jina ambavyo walikuwa wanatumia mwanzo baada ya kwenda kwenye miezi 9 pale. Sasa hapo inakuwaje?
Kuna dawa alisahau jina.
Anasema sijui inaitwa gweje, wala nyimbo iko hapo. Lakini wewe unayetusikiliza pia nyimbo iko hapo kwenye YouTube, ukiandika hapo Mwana Mpotevu Amosi Malingita, kuna vitu hapa utaungana na maswali yangu. Karibu. Huyo mtoto alikuwa anazungumzia dawa gani ambazo mpaka amezisahau?
Ni muda mwingi.
Anaongelea ni muda mwingi.
Ni muda mwingi ambao sisi tulikuwa tupo nyumbani. Na tulipofika nyumbani kwa tumeagizwa kitu. Unaona? Tumeagizwa hapo, yani wazazi wanatuagiza hiki, sisi tunaenda kuchukua kitu kingine.
Matoro ni manini?
Matoro si ni asili ya kwetu. Mfano sasa, yani tuseme kwamba ni mila. Ukisikia matoro kwa sasa kwa tunasema kina corona doi, watoto yani watoto wa kwenye nini, kwenye ungo wale.
Naam,
akina corona doi. Kwa sisi tunaitaga nini? Ni matoro. Kwa kama ukiwa mjini kule lazima tu utawasahau wale watu. Huwezi tena ukakumbuka kina corona doi.
Bwana huyu ni Amosi Malingita, dondosha komenti yako hapo chini kama ambavyo nimekujuza mwanzo. Itemo Itemo ndio jina langu na hiki ni Chombo kwa Hewa. Tunasikika poa tukiwa pande za Masumbwe mjini. Hiki ni kipindi cha Zina Nyamvuliwa. Tumebahatika kukutana na msanii mkubwa wa nyimbo za asili Tanzania, anakwenda kwa jina la Amosi Malingita. Amosi Malingita, wewe ni msanii mkubwa, lakini kuna ngoma moja pia ambayo ilifuatana na hii inaitwa Segese.
Sijajua umecheka kwa nini? Yaani
ilikuwaje Segese?
Segese kuna wadau wangu.
Naam.
Kuna wadau wangu.
Naam. Ilikuwaje Segese? Swali langu.
Niliamua tu kuwaimbia nyimbo ya huzuni. Unajua kwenye kitu kizuri alafu ukaona changamoto fulani hivi.
Naam.
Lazima utakuwa unakumbusha watu.
Ni changamoto gani ambazo unazizungumzia ambazo zitokea Segese? Nimekusikia kwamba kwenye vitu vizuri inaweza katokea changamoto fulani. Tayari imenileta kwamba kulitokea changamoto gani Segese?
Kwani wewe unahisi kwamba kuna kipande gani kilichokuchanganya cha Segese?
Wewe nimekusikia sasa hivi unasema ilitokea changamoto fulani.
Maana nyimbo ni ya huzuni sana.
Nyimbo alafu mle ndani kuna sehemu unasema isingekuwa mizimu ya upande wa baba na mama yako ungekufa huku unajiona. Ilikuwaje Segese?
Kule ilitokea show, kuna show ilijaa sana.
Naam.
Tulipiga show ikajaa sana.
Naam.
Ikawa na mwitikio mkubwa, wasanii tulikuwa wengi.
Naam.
Ikabidi sasa watu wengine nafasi wakawa wamebanwa. Mimi kasemaje? Kama nafasi tunabanwa afu sisi wenyewe kwa wenyewe. Alafu sasa hapo tuna miziki kama miwili ya kutosha.
Naam.
Na mimi nikasema kwamba sasa hapa tunafanya afu wasanii tumetangaza muda wenyewe, muda unaenda afu wengine tunabanua afu tumeshatangaza kuna baadhi ya watu wamesafiri kuja kutuona.
Naam.
Nikasema kwamba mimi hapa siwezi kutoka bila kupiga show. Nikakumbuka enzi za zamani sasa kwamba show zilikuwa zinapigwaje?
Ilitengwa
ni huku na huku. Kwa nikaona kwamba kujitenga sio dhambi, ni muziki wetu wa zamani, sisi tunafanya nini? Tunafanya asili. Kabidi show mi gari nikaiweka pembeni kule ya kuonga, watakao kuja basi leo tangazwa hata watatu wanne wanione.
Ukasogea na gari yako.
Nikasogea pembeni na mimi na gari yangu.
Naam.
Na mimi maana kama show ilitangazwa mpaka Segese yote wapi. Kwa na mimi kuna baadhi ya watu na mimi walikuja kwa ajili yangu.
Naam.
Kwa wakirudi bila kuniona siku nyingine hata mimi nikiandaa tamasha popote yale mazingira hawezi tena kuitikia.
inakuwa
Maana tayari Huyo anakujaga afu bado wakati nilikuwepo kabisa.
unajua ni kama muongo hivi.
Sasa sio poa. Hebu tukumbuke kama zamani.
Na mimi nikaweka pembeni kidogo, sasa chapu chapu nawapigia watu wangu. Tukaanza kupiga, tukaanza kulikunguta. Likaitikia, Mungu akabariki, likaegemea kwetu.
Show ikahamia kwa Amosi Malingita.
Show ikahamia kwetu. Tukaanza kupiga mwingi hapo. Lakini sasa jua kwamba mashabiki ni wazuri, lakini pia mashabiki wanaweza akamfanya mtu mwingine akajisikia vibaya na changamoto zingine zikaendelea.
Naam. Kwa hiyo kilichotokea Segese, mimi naona hiki ni kama kilitokea kitu kizuri. Kitu gani ambacho kilikufanya ukazungumza hayo tena baada ya kufanya show na ukajaza pia, japo haukupata nafasi ya kwenda kuperform kwenye ule uwanja ambao walitengeneza wa pamoja, si ndio unavyosema? Ukaona muda ni unaisha, kwa hiyo hautawafurahisha mashabiki zako hata kama ni wawili. Ukaamua kusogea na gari yako pembeni, ukakinukisha pale na watu wote wakawa wamehamia kwa Amosi Malingita. Mimi nahisi ni kama furaha. Kitu gani tena kilizaliwa baada ya hapo?
Unasema kwamba kuna, unajua mtu yote akishazidiwa kuna cha kuongea chochote nusu unaweza akakitunga, yani na mtu ukishazidiwa nguvu, yani mimi uliye nizidi nguvu, lazima moyo utakuwa na chuki.
Naam.
Utakapokuwa na chuki, kuna maneno baadhi naweza nikawa nayatoa, hata kama mengine natoa kwa wakati ambao na chuki, kumbe yule mtu hana jamu na mimi. Kwa kuna baadhi ya maneno ambayo mimi baada ya mimi kumaliza kupiga show nikaondoka.
Naam.
Sasa tulikuwa wasanii wengi, nikaanza kupiga, wasanii wengi walipotoka kaanza kusema yani sasa hivi huyu usanii wako unaishi hapo hapo. Kwa ni yale mata ambayo mimi ndio maana sasa nilianza kupigiwa simu, mimi sikuwepo, lakini Nilianza kupigiwa simu na wadau wangu wapi wa Segese alipotoka, alianza kusema kwamba kazi yako haitaendelea.
sawa. Mashabiki kwamba amesema
Mimi niporudisha kwamba mimi nitaendelea na watasikia tu mimi naendelea, kwa sababu mimi sijafanya chochote kibaya.
Naam.
Shida ni mashabiki, kwa hiyo mimi sio kulaumu sana, labda laumu mashabiki ambao wameegemea kwangu, lakini bila kuegemea kwangu na bila watu, bila wasanii wenzetu mimi kubana muda.
Naam.
Na mimi singejitenga, maana tungepiga wote. Mimi nilichokuwa nakiangalia pia ni kuangalia na watu ambao wametangaziwa, mimi nipo.
Upo, halafu kabaniwa nafasi.
Halafu nibaniwe. Sasa haitawezekana wakati na muziki na gari imesimama ni mizima. Ikabidi nikae pembeni. Sasa kukaa pembeni mimi sijawalazimisha watu wote waje kwangu. Mimi mpaka kwenye show niliongea kwamba mimi hao watu sijawafunga kamba, wanaweza akaondoka akaenda. Sema sasa watu nao ndio hivyo, shanogewa.
Show iliandaliwa na nani na show ilikuwaje?
Show ilikuwa kubwa, ilikuwa imeandaliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo sikujua hadi tuite. Nadhani tuliongea tu na manager, toka anaitwa nani manager wa ile show.
Alikuwa ametengeneza show. Watu waliingia kwa kiingilio pale au ilikuwaje?
Waliingia kwa kiingilio 1000 moja.
Ila wewe ukawa umekosa nafasi ya kuperform pale. Wakawa wamebania.
Yaani show ilianza muda umeenda sana. Naona ilipoanza muda umeenda hapo hapo. Yaani wasanii wakubwa tuseme kwamba tulikuwepo kama wasanii wanne hivi.
Sawa.
Tulikuwepo wasanii kama wanne.
Wewe ulihisi nafasi yako inaweza ikawa ni ngapi?
Pale nafasi yangu, mimi nafasi yangu pale kufuatana na mazingira ya fahamu ya Segese. Mimi nafasi yangu yani ilikuwa tu ni namba moja kwa sababu mimi ninaweza.
Naweza.
Hata kama ukipiga si wale mazingira kwambia bila longolongo yule jamaa lazima moja angepiga.
Lakini Segese pia ukumbuke kuna wasanii wakubwa na wanafanya vizuri. Hawakuwepo au na wenyewe walikuwepo?
Wasanii tulikuwepo wengi, sasa sema wengine ndio maana sema kama kuna baadhi ya wasanii walibaniwa hawakupanda. Kwa hiyo sijajua wasanii wakubwa walipanda au hawakupanda. Ila mimi nakumbuka nipo perform show watu walihamia kwangu. Sikujua sasa.
Moja kati ya wasanii ambao hawakufurahishwa na kile ulichokifanya ni wa maeneo ya Segese, japo sio vizuri kuwataja. Ni wa maeneo ya Segese, unaweza ukatupa hata maeneo kuliko kutaja jina la msanii huyo ambaye hakujisikia vizuri na akaanza kutamka maneno mabaya.
Kuna baadhi wengine wa maeneo ya Mwanza, wapo wa Katoro huko.
Naam.
Segese kama na Segese walikuwepo. Sema wengine unaweza kulikuwa hapo wasanii wengi wengine mpaka na watoto wa Segese. Siwezi kujua wengi, yani sio kwa kubwa. Sio kwa kubwa.
Wala huyu anaitwa Mosi. Kwa hiyo ulikasirika baada ya kusikia hayo maneno mazito yaliyotoka kwa wasanii wenzako?
Hapana, mimi sikukasirika, sema nilihuzunika tu kwa sababu
ulihuzunika kwamba inakuwaje, tunafanyeje hivi?
tunaendaje hivi. Mimi sikuchukia chochote, na ndio maana nyimbo yangu ilikuwa ni ya huzuni sana, ni kuwaomba tu, maana tunafanya hivi sisi tunapiga kazi tu. Mimi sikukasirika na nilijisikia vizuri, sema nikapata tu huzuni, ndio maana nikaimba nyimbo inaitwa Segese, ngoma yenye huzuni sana.
Hii ngoma ina huzuni na ina hisia sana kwa ndani. Mimi nilihisi kwamba wewe uko na waganga. Japo mwanzoni kule kwenye mazungumzo yetu, najua haya sio mahojiano, ni mazungumzo. Kwenye mazungumzo yetu umeniambia hauna mganga. Sasa baada ya kusikia hii ngoma ambavyo ulisema kwamba isingekuwa mizimu ya ndugu zako, kwa hapa kweli kidogo inatuweka sawa kwamba Unatumia mizimu peke yake, pengine kweli inaweza kuwa hauna waganga, kwa sababu na kwenye hii ngoma umewalilia mizimu pande zote mbili kwamba walisimama kukupambania kwenye hiyo changamoto. Ina maana ukiwa pale jukwaani kuna vitu pia ulikuwa unaviona vinaendelea vya kishirikina pengine.
Nikiwa jukwani upande wa sehemu ya pili.
Upande wa sehemu ya pili, kwa sababu mpaka unasema kwamba isingekuwa mizimu ni kama kuna vitu ulikuwa unaviona vinaendelea wakati una perform pale. Hebu tuweke vizuri hapa.
Ina maana ile show maana maneno ambayo mimi nilianza kuyasikia
ukiwa pale pale kwenye show.
Nilianza kupigiwa simu sasa nimetoka, Kwamba
baada ya kuondoka. ila ulifanya show mpaka ukamaliza haukuona chochote.
Show mpaka show nilimaliza. Sasa wakati natoka majadiliano sasa yale mabaya yanaendelea kwamba zikawa zinanipata sana, napigiwa simu kwamba pengine fujo ningefanyiwa kisa mashabiki wamehama, hizo wachezaji wa msanii mwenzangu pengine hata wangenipiga hata moyo kwa sababu kaibika msanii, wasanii fulani labda wameaibika.
taarifa sasa
Na kwa naamini kilichonifanya kwa nilipomaliza pale nimemaliza show mimi kangoa gari nikaondoka. Kwa tayari isingekuwa maana ilinisaidia mzee baba umeshamaliza show mwenyewe Kwa nikaanza kupigiwa simu, je vipi ningekuwepo?
nenda sasa.
Kwa ndio maana nikashukuru.
Mimi nafahamu kwamba msanii anapokwenda kufanya show kwenye uwazi fulani ni lazima huwa mnafika pale kutengeneza uwanja na kuweka sawa, pengine kamati au mizimu yako kuiomba izingire yale maeneo. Sasa ule uwanja ni kama uliuvamia na haukuwekea maandalizi yoyote na watu walijaa. Akili yangu inaniambia ni kama labda ulitoroka usiku na ukaenda ukatengeneza mazingira kwenye uwanja ule ili kesho uje ufanye balaa hilo ambalo lilitokea Segese.
Yaani hapo hapo sasa ndo unarudi kwamba mimi sina mganga. Unaona? Ile issue tokea ghafla.
Ile ya pap.
Papo. Alafu mimi sikujua kama naweza nikabanwa muda wa kupiga kazi. Na mimi sasa nilivyo mimi napiga kazi kweli. Mimi sitegemei mganga. Mimi napiga nini? Yaani napiga kazi nzuri. Sema mizimu nitaiomba maana ni mila ambayo tumeikuta. Lakini pengine hata wangekuwa wanasema kwamba tunaomba mizimu, lakini kumbe mizimu unaomba mizimu lakini tayari tunaegeshea kwa Mungu, Mungu nisaidie. Kwa hiyo mimi sikuwa na dawa pale na sikujua
kwamba itatokea
vile. Kwa hiyo issue ilitokea papo, nikasema kwamba hamna, mimi hapa siharibu jina langu, lazima